Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Dhambi ya sita, dhambi ya sita ni mwenye kurudi nyuma, mwenye kurudi nyuma wakati jihadi inaendelea, Waislamu wanapambana kuchukua mamlaka, Waislamu wanasonga mbele kuendesha Uislamu nyuma, akatokea Muislamu kuwatenza nguvu wenzake. Hii ni dhambi ya sita inawaangamiza siku ya Kiyama. Leo kuna makatibu wa misikiti, kazi yao kula hela za Waislamu. Waislamu wanachanga msikiti usafishwe, yeye njaa na tumbo lake ameweka pale, anachukua zile hela anakula. Hii ni dhambi ya sita. Hataangaliwa elimu yake, kama amesoma Madina, kama amesoma Maka, ili mradi alikula hela za Waislamu. Muislamu kashindwa kwenda mbele, yeye akaweka tumbo lake akala pasipokuwa na sababu za kumruhusu kula. Hii ni dhambi ya sita. Siku ya Kiyama aelewe shekhe huyu, japo ana sijida kubwa kama nundu ya ngamia, lakini siku ya Kiyama anakwenda motoni. Dhambi ya sita, wenye kurudi nyuma kwenye vita ya jihadi. Jihadi si kupigana tu. Waislamu wenye kutumia mamlaka, vyeo walivyopewa kuwakandamiza Waislamu wenzao ili Uislamu usiende mbele, hawa watakwenda motoni. Watakwenda motoni. Leo magomvi misikitini hayaishi. Ukichunguza wanagombania pesa za Waislamu. Waislamu wamechanga pesa ili misikiti ishe, vyuo vijengwe. Mwaka wa 6, mwaka wa 10 mpaka wa 20 misikiti watu wanatoa pesa, misikiti haishi, ugomvi umekuwa ndio ugomvi, matatizo ndio matatizo. Watu wameacha kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, wanakuwa majukwaani kutangaza tofauti zao. Dhambi ya sita, siku ya Kiyama, shekhe huyu japo na sijida yake, huyu imamu japo na sijida yake, huyu ustadh japo na sijida yake, ili mradi aliurudisha Uislamu nyuma, haukwenda mbele, kwa sababu aliwakandamiza Waislamu, alikula hela za Waislamu, alikula hela za msikiti, alikula hela za kujenga choo. Basi aelewe siku ya Kiyama, dhambi ya sita, haendi peponi. Haendi peponi, kwa sababu Allah anakataza kabisa kwamba msili mali za Waislamu pasipokuwa na sababu muhimu ya kula mali za Waislamu. Kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi. Kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke. Kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi. Tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Anapofanya lizuri ndugu yako waliwekea rohoni, anapofanya libaya wayatangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi adhalilike. Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Tusifanane na nyoka mpenda kuuma mtu, kumupa tabu ya bure wala hawezi kumla. Na Mtume anasema mwenye chuki ni motoni, mwenye chuki ni motoni, wa kijicho ni motoni. Yule unayemchukia we, japo magonjwa ya kufa, kinywani wamhurumia, rohoni unafurahi, roho yako rizika mpaka zaidi ya kufe ndugu yako. Usizanie ni kwake tuna wewe utafariki. Kini cha Muhammadi kuama kwenda Madina, si kwa sababu nyingine bali walimchukia. Baada ya kuchukia wakurithi utume Muhammadi. Tusizanie ni kwake tuna sisi hatatufika. Dhambi ya sita, Watu wenye kuzuia Uislamu usiendi mbele, Uislamu ukalia hapo hapo, wanakula misaada, Waislamu wanaagiziwa. Leo Waarabu wanatoa misaada, misikiti ijengwe Tanzania, Burundi, Kongo, watu wanakula, wanafunzi waende wakasome dini nje, labda Kuwait, Oman, wanakula hawa mashekhe, hawataki dini isonge mbele. Hawa dhambi ya sita ni katika shimo la moto wa Jahannam, bila kujali vidato vyao mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbora ni mcha Mungu. Allah anasema the one who is doing what is moral right, huyo ndio atakayeingia katika pepo ya Allah. Enyi wakubwa wa dini, maovu munayaona, sijui mwafanya nini. Enyi viongozi wa dini, madaraka mliopewa mtaulizwa na Allah, muda mliosimamia dini yake duniani. Tumwa Nabii Muhammadi hakushindwa na jihadi, mbona ninyi mnashindwa na jihadi ya kusema? Wengine wanaokopa lawama isiwavae, ukweli usisemewi, dini si tukuziki. Mtume na maswahaba walishinda makafiri kwa sababu ya mapenzi na umoja kati yao. Mambo mawili hapa Bujumbura yanayoharibu dini. Jambo la kwanza jamani, ubaguzi wa kabila. Jambo la pili jamani, tunafia madaraka ndani ya dini. Mungu anamtukuza yule anayemtaka. Basi